Ombeni anasema please mwambie Lema atupe mtazamo wake kuhusu Polepole kwa sasa na yale anayoyasema, na je, endapo Polepole atataka kuja upinzani, wapo tayari kumpokea na kumpa platform ya kushine again politically? Haya, nadhani umepata mambo mengi sana hapo kuhusiana na Polepole. Karibu sana. God bless. Naona kuna wengine hawamtaki hata kumsikia.
Asante sana Maria. Mimi nafikiri nimeiona asubuhi clip ya Polepole. Hello?
Yes, nipo, nipo.
Hello?
Yeah, nipo.
Yes.
Yeah, endelea.
You hear me, si ndio eh?
Ni leo ndio ile.
Yeah. Nimeiona asubuhi nilivyoamka huku. Sasa nilivyoiona nilikuwa bado ni asubuhi sana, kwa hiyo nikatoka chumbani nikashuka sitting room kwanza nimsikilize, sababu nimeona imerushwa kwenye magrupu mengi sana ya marafiki zetu. Nilipoitazama nikamsikiliza, nikaenda nika tweet, nikaweka ile clip yake, nikaweka na maneno, nikasema hivi, naomba labda niasome kidogo hapa Maria. Nikasema hivi, huyu ni Polepole, mbona anafanana na Polepole ama na ndugu yake na Polepole? Sasa niliweka, nilichokoza, nilisema hivi, nilisema hii hapa, nilisema huyu ni nani? Mbona anafanana na Humphrey Polepole, ni ndugu yake? Sasa hapa chini nafikiri nilifanya makusudi ili asome comment, najua anasoma comments. Lengo la kwanza kabisa la msingi la chama chetu, na alishawahi kuongea mwenyekiti kwenye baraza kuu, mkutano mkuu na kamati kuu. Akasema huwezi kutransform nchi bila kutransform mindset. Na akasema sijui tutaingizaje kwenye sera za Chadema, lakini aliingiza akasema kwamba tunahitaji kufanya reinforcement ya human capital.
Ndio.
Ukimwangalia Polepole kwa miaka hii ambayo tumemfahamu, unawaona Watanzania wengi kwa ambao kwa staili ya Polepole. Polepole leo anaongea moja, Polepole ana push attention aonekane ni kikwazo ili wamuopt position. Anyamazishwe, apewe hata unaibu waziri. That's one. La pili, Polepole wa katiba mpya, wa katiba ya Warioba.
Ndio.
Polepole wa Magufuli. Na huyu Polepole wa Samia. Huyu mtu tunaweza kusema kwamba ana tatizo kubwa la akili. Sasa ukiona tukishindwa kutengeneza community ya watu ambao wanaweza waka stand tall even during crisis, hata hayo matarajio tunaotaka kuja kutransform yatakuwa hayapo. Yaani kwamba Upendo amesema sera ya chama chetu kwamba hatuna adui wa kudumu wala hatuna rafiki wa kudumu, lakini tuna wajinga wa kuobserve. Yaani tuna, sijui kama Maria unanielewa eh?
Nimekuelewa.
Yaani hatuna adui wa kudumu na wala hatuna rafiki wa kudumu. Na kwenye politics that is inakuwaga hivyo.
Yes, ni principle, yes.
Ni principle, lakini tuna wajinga wa kuobserve. Na baada ya miaka 5 ya Magufuli, wajinga hao tumekubaliana tu observe sana. Polepole yuko kwenye hiyo category. Yaani yuko kwenye hiyo category kwamba huyu mtu actually Polepole amekuwa sehemu kubwa ya kuwa democracy Tanzania.
Ndio.
Yaani kama kuna mtu alitumika na Magufuli kuwa demokrasia ni Polepole na Bashiru.
Yeah.
Maria, sijui kama unafahamu. Walishaanza wakati Rais Magufuli yupo, wakina Bashiru walishaanza darasa na Polepole la kitu kinaitwa modern socialism, la wanajiita macomrade, Kwa walishaanza kuwa wana wa indoctrine watu philosophy na thinking ya kuleta Kuleta ujamaa.
Ndio. Ujamaa.
Huyu mtu alikuwa sehemu hiyo. Sasa ukiona kijana ambaye sijui kama anaweza wakawa na hiyo strategy, yani maana yake ni kwamba kama Magufuli asingefariki, Tanzania ilikuwa inakwenda kwenye laini ya China 100%, 100%. Na hao watu walikuwa wanafanya hilo darasa. Huyu ameshiriki kununuku, ameshiriki kuseduce madiwani nchi nzima, wametafuta madiwani, wabunge wa, actually, mtu yoyote ambaye alikuwa anaweza akatumia position yake na kelele zake kununua ama kuua demokrasia, huyu mtu sio wa kukaribishwa leo ama kesho.
Hatari. Ndio. Ndio.
Huyu mtu anatakiwa awe observed kama mtu mkatili kabisa ambaye ameshawahi kuishi duniani.
Ndio.
Ni kwa vile tu kuua demokrasia haionekani kama ni serious issue Tanzania, kwa sababu watu waamini, watu wanachukulia mambo kirahisi, lakini kuua demokrasi ni jambo baya sana kuliko hata nchi kupata maambukizi ya COVID, kwa sababu COVID inaweza ikawa cured na medicine.
Ndio.
Ukiua demokrasia unaua social thinking ya hata generation ya 15. Na hapa niseme hili, Maria, na hata jana juzi nilikuwa naongea na Fatma nikamwambia hivi, kuna watu walifikiri hivi, na nilikuwa naiona hiyo mindset sana hata kwa ndugu zangu mimi ambao ni wafanyabiashara wengi, wanasema bana, wewe vumilia tu Magufuli, baada ya miaka 5, baada ya miaka 10, baada wengi sana, wewe vumilia tu bana, jifanye mjinga, funika kombe mwanaharamu apite.
Ndio.
Huyu Magufuli baada ya miaka 5, miaka 10, hata hivyo yeye sio Mungu, hata baada ya hapo hata akichukua atakufa tu. Nikamuuliza siku moja mimi kaka yangu ana kama 56, nikamuuliza akitawala miaka 10 wewe utakuwa na miaka mingapi? Akaniambia 66. Nikaambia 66, wakati huo biashara zako zimeharibiwa, na biashara zako zikiharibiwa una compromise, yani mtu akikuharibia uchumi una compromise education ya watoto wako. Mtu akikuharibia uchumi una compromise health yako. Kwa hiyo ukicompromise education ya watoto wako una compromise education ya wajukuu wako. Ukicompromise education ya watoto wako una compromise education ya wajukuu wako, una compromise education ya vijukuu vyako. Kwa hiyo kukubali kuchezewa kwa mwaka mmoja, results yake inakwenda for the fourth generation.
Ndio.
Yaani kwa mfano leo kuna watu wamefilisiwa, watoto wao walikuwa university, waliamua kuopt watoto wao warudi nyumbani kwanza, hawana ada za kulipa shule. Kwa maana yake watoto ni dropa kwa sababu baba alimalizwa kiuchumi.
Ndio.
Kuna watu wengine, kwa mfano sisi tulikuwa Tanzania hapo, kwa frustration tu we left, we leave everything, everything unattended, unattended.
Ndio. Ndio.
Si kama unafahamu Maria, we leave everything unattended, na tunashughulikiwa kwelikweli, yani kwa njia nyingi mbalimbali, njia mpaka za kimahakama.
Yes, naelewa. Ndio.
Sasa mimi kwa mfano leo maisha yangu yamekuwa disturbed, maana yake ni maisha ya watoto wangu yamekuwa disturbed. Sasa Polepole ameshiriki kudisturb the first generation of our country.
Ndio.
Yaani kwamba kuna watu wamepata tabu, ameua sense of innovations kwa sababu ya amepandikiza hofu ndani ya nchi.
Ndio.
Wale watu walikuwa wanaishi kama miungu.
Ndio.
Huyu mtu alikuwa ni katibu mwenezi, mpayukaji wa Chama cha Mapinduzi, lakini ulikuwa ukutana naye mikoani unamuona yuko ana motorcade ya polisi, ya RPC, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa. Actually nchi ilikuwa imefika pabaya, na ni Maria.
Ndio.
Hawa watu wameishi hiyo ego. Kwa waka intimidate society. Society ikaingia fear. Watu waka compromise, wakaachana mambo ya siasa, wakaenda kujiunga na Chama cha Mapinduzi, wengine wakaenda kucompromise. Nchi nzima ikawa ina wasemaji, waimbaji, waimbaji, Magufuli, Magufuli. Hawa vijana ndio wamefanya hiyo kazi.
Ndio.
Kwa hiyo Polepole ameua. Actually sio kwamba alikuwa mropokaji. Yaani watu wasione, yani watu unajua tunapima mambo kirahisi. Hakuwa mropokaji. Huyu mtu ameshiriki kuua,
Alikuwa strategic. Yeah.
ya kuua force, yani kuua maisha. Yani nimetolea tu mfano mmoja, Maria, kwamba maisha yako akiwa disturbed wewe, watu wasema atapita tu.
Ndio.
For example, tumekuwa disturbed 10 years kwa mfano. Na pale disturbed Inaendelea sasa hivi nchini. Disturbance inaendelea. Maana yake mimi kama sina, nimekosa settlement kwa 5 years, for the last 5 years, na nitaendelea kukosa settlement for another 5 years. Maana yake hata attention ya ku take good care of my family sitakuwa nayo.
Ndio.
Yani hata mind. Yani labda niseme hivi Maria, mimi binafsi sawa, mpaka leo sijasettle.
Ni kweli.
Yani I'm trying to settle. Yani mpaka leo sijasettle yani. Mpaka leo sijasettle yani. Yani ukiniuliza kwamba nimesettle, nitakwambia mpaka leo sijasettle.
Pole sana.
Sasa mimi nikiwa unsettled, ninashindwa kuguide family.
Kabisa. Ni kweli.
Nitashindwa kuguide family. Nikishindwa kuguide family, maana yake family itaingia kwenye mazingira magumu.
Ni kweli.
Labda nitashindwa kuelekeza watu vizuri kuhusu tabia, kuhusu nini, kuhusu nini. Sasa maana yake ni kwamba mimi maisha yangu kuwa disturbed kwa sababu ya leadership mbovu ina affect my first generation, kwa sababu mimi my son leo akikosa a perfect parenthood, maana yake atamlea mtoto wake vibaya na mtoto wake atamlea mtoto wake vibaya.
Ndio.
Kwa mimi generation yangu inaweza ikawa imeharibiwa kwa sababu ya mtu anaitwa Polepole, Magufuli, Bashiru na timu zao.
Ndio.
Hawa watu walikuwa wanaita watu, kwa mfano Makonda alikuwa ni regional commissioner huyu, akaita press conference,
Ndio.
akataja mapapa 100 wa madawa kulevya.
Nakumbuka vizuri.
Hebu imagine, akamtaja mpaka mwenyekiti Mbowe. Hebu niambie Maria, umejenga reputation yako miaka yote hiyo, alafu mtu leo anakuja na kubrand wewe ni drugs cartel.
Nakumbuka.
Na ikishaenda wewe ni drugs cartel, CIA wanachukua jina, KGB wanachukua jina, Scotland Yard wanachukua jina.
Na inaandikwa kwenye media zote.
Unashuka airport, unafika airport unashuka, monitoring yako bila wewe kujua inakuwa ni tofauti na watu wengine.
Ndio.
Huyu mtu ameharibu hoteli unaofikia wanajua na wanakuwa na kutail. Kwa maisha yako duniani yanakuwa tena hayana privacy, kwa sababu kuna mpumbavu mmoja aliamini anaweza kila kitu, aliita vyombo vya habari na akataja hao watu wanahusika na madawa ya kulevya.
Ndio.
Swali, Makonda alishawahi kumfunga nani hata hao waliowapima mikojo? Sasa hawa ndio kina Polepole.
Ndio.
Hawa ndio kina Polepole. Sasa Polepole, vijana kama hawa wanahitaji adhabu ya kuwa isolated. Ili tujenge utamaduni ya kwamba yani hatuwezi kuwa na utamaduni wa kijinga, una abuse human rights, unafanya hivi, unafanya hivi, alafu unaenda unakosa maslahi. Hivi angekuwa ni katibu mwenezi wa CCM leo angeongea hivyo?
Asingeongea. Na ndio watu wanasema
Akiwa deputy minister leo ataongea hivyo?
Hawezi.
Hawezi kuongea hivyo. Yaani huwezi kuwa wewe umeharibu maisha ya watu, umetukana watu, umezalisha watu. Kipindi kile ukimwona ma statement yake, hili VX, hili nini, hili kilimo kwanza, hili hivi na hivi. Alikuwa akienda mahali akiongea na abuse watu, anatukana watu, anadhalilisha watu. Ana kila mahali alikuwa anatishia.
Ndio.
Hawa watu wanatakiwa wawe isolated. Ili unajua, kwa mfano hizi nchi zilizoendelea kuna aina fulani ya abuse of human right ukionyesha huo mtaa unaokaa kwanza utahama. Yaani watu wanakuwaga na hasira na watakuonyesha kwamba we don't accept you. Na isolation sio lazima apondwe mawe, ni kumpuuza vibaya sana. Yaani huyu mtu ni mtu anakwenda hotelini anakaa kwenye kiti ambacho amekukuta, unachukua chakula take away. Hawa vijana wa CCM wasipofanyiwa isolation ya matendo yao, tutaendelea kuzalisha taifa la watu wanafiki ambao wanaumiza watu. Alafu anasema simply I'll come and just make a propaganda story. I mean, leo anataka kutuambia kwamba yeye anaweza, yani leo yeye kwa matendo yote aliyofanya leo, kwa sababu tu amekosa position, wanaojojiwa, leo anatoka anaanza kusema darasa la nini nini sijui. I mean, this is bullshit. Huyu mtu anatakiwa kuwa isolated. Na kwa nini huwa tunakosea? Na mimi nijifunza Arusha.
Ndio.
Arusha watu walikuwa wanahama chama wanarudi. Nasema jamani, hawa watu warudi tufanye nayo kazi vizuri hivi na hivi jamani, kwenye siasa hakuna adui wa kudumu, hakuna adui wa kudumu, tuendeni pamoja. Hawa watu baadaye walikuja kuwa watu hatari sana. Kwa sababu hata wakitaka kutumia hata serikali ikitaka kutumia kuwaumiza, huwa inawatumia watu ambao inawajua ndani yenu. Kwa hiyo mimi ninashauri na ninapendekeza kwamba sio Polepole, mtu yoyote ambaye ameabuse human rights, Majuto hayawezi kuita, unamuita sijui girlfriend wako ama mke wako ni rekodi clip sambaza, hayawezi kuwa majuto.
Ni kweli.
Huyu kama anafikiri kama maneno anaongea ni sahihi, aresign kutoka aachie ubunge ambao amepewa kama.